Issue of the new funding model.
And we hope that the issues surrounding the funding model will be addressed once and for all. Now, a cross-section of elders drawn from different communities in Garissa have expressed concern over the slow enrollment of new members under the Social Health Authority in the county. Their concern comes barely a month after Garissa Governor Nathif Jama also took issue with the low numbers, calling for a concerted effort from all stakeholders to boost the figures on Friday. The elders, led by the Kenya Livestock Marketing Council chairperson Duba Damei, took issue with the fact that pastoralist counties were the ones that were performing dismally in terms of registering new members. According to data from SHA, counties in northern Kenya are the least in terms of registration. Garissa remains the last county, having only registered 50,000 people.
Maeneo mengine tunapata SHA imesaidia watu kwa mahospitali, hata kule Kenyatta Hospital. Hapa kwetu shinda wakati inakuja, ndio unaona mtu anakimbia kimbia kutafuta msaada wa serikali ambaye ni mfumo mpya unaitwa SHA. Kwa hivyo ningeomba ni vyema tujitayarishe na tuwe tayari, tuone kweli huu mfumo president ametoa ya kusaidia mwananchi. Hakuna kitu kizuri kama mtu kusaidiwa mambo na afya.
Tunataka machifu na masubchief katika sublocations waweke baraza, maana mara mingi wananchi wanasikia amri ya serikali kupitia chief na sub-chief. Mara mingi maneno ya wanasiasa wanapuza, wanasema anataka kura, lakini chief na sub-chief wakizungumza, mara mingi wananchi wanachukulia hiyo kwa kitu ya manani.
Hata kama unadaiwa 100,000, SHA ikulipie 40 ama 60, imekupunguzia jamii yako ile mzigo ungefanya. Hao watu wanawauzia kasumba ya uongo ya kaka Sungura, ya kaka Mbweha, wako kwa health schemes zao za insurance zao.
And a family in Nyeri is demanding justice after people believed to be employees of the county government invaded their farm and cut down trees.